Yanahitaji mambo mengi sana, yanahitaji uwekezaji, mashindano yanahitaji kuwa na maandalizi ya muda mrefu, mashindano yanahitaji kuwa na wachezaji tayari wameshajipanga. Kwa hiyo mashindano ambayo naweza nikasema kwamba ni mojawapo ya mashindano makubwa katika Afrika. Kwa hiyo Yanga tumejitahidi kupambana kwa kadri ambavyo tunaweza kufika na hapa ndio tulipofikia, lakini tuna imani kabisa kwamba kwa siku za usoni tutafanya vizuri zaidi. Kama mlivyoona wachezaji wetu wamejitahidi kupambana, wamepambana kiasi ambacho ndio mpaka pale tulipokuwa tumeishia. Lakini pamoja na hayo sio kwamba ndio mwisho wa mpira wa miguu, ndio mwanzo wa kuweza kujipanga zaidi, kwa sababu katika jambo kama hili pia ni learning process, ni mojawapo ya maeneo ya kujifunza. Tumejifunza mengi katika mashindano haya tangu tumeanza kushiriki katika club championship, tumeingia kwenye Confederation, tumejifunza mambo mengi sana ambayo naamini kwamba yatatusaidia katika hali nzima kuweza kuhakikisha kwamba klabu yetu inafanya vizuri. Tumerudi nyumbani leo hii na tunategemea siku ya Jumatano kuwa na mechi na Ndanda. Hapo tunarudi sasa nyumbani kwa ajili ya kupambana na ligi kuu. Ni matumaini yetu makubwa kwamba tutatumia ligi kuu hii kuweza kuchukua tena ubingwa. Hii itusaidie tena tuweze kurudi katika klabu bingwa Afrika. Lakini pamoja na hayo tutaitilia maanani kombe la FA ambalo ndani linakuja katika siku za karibuni. Kwa hiyo ningependa niwaondoe wasiwasi wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans kwamba kutolewa katika Confederation Cup sio kwamba ni kukata tamaa, bali tu ni mojawapo ya sisi kuweza kujipanga vizuri, kuendelea kuisupport klabu yetu, kuendelea kuwa na matumaini makubwa na timu yetu, kwa sababu bado tuna nafasi kubwa ya kuweza kushiriki katika ligi kuu ya Tanzania bara ambapo tunaweza tukarudi na mwakani kwenye mashindano ya Afrika ambayo ni Confederation na klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo tunaomba mzidi kuipenda klabu yenu, muweze kutoa support, na tunaamini pia kwamba katika siku za karibuni hizi kwenye dirisha dogo pia tunaweza tukazidi kuimarisha kikosi chetu, tuzidi kuwa na kikosi ambacho ni strong. Kwa hiyo bado tutakuwa na timu nzuri, tutakuwa na timu bora na tutaendelea kuwa tunawapa raha washabiki wetu. Kwa hiyo kutolewa katika mashindano haya tuchukue ni kama ni changamoto mojawapo ya step ya kuelekea kwenye ubora zaidi. Kwa hiyo timu yetu tutazidi kuimarisha, itazidi kuwa nzuri na itazidi kuwa inawapa raha wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africa. Huwezi kumlaumu mwalimu peke yake, lazima tuangalie ripoti ya kamati ya ufundi, uangalie ripoti ya mwalimu mwenyewe, mnazijaji zote kwa uwiano ulio sawia. Kwa hiyo mwalimu anawezekana akawa anaeleza mambo yake ambayo inawezekana akawa ni mazuri, yana ukweli, na kamati ya ufundi inaweza ikaeleza mengine, ndio mwisho wa siku watu waweza mkafanya maamuzi. Lakini si lazima sana kwa watu kwamba mnapokuwa mnatolewa watu ni vitendo vya kufukuzana. Wakati mwingine inawezekana ikawa kuna tatizo ambalo labda ni la kawaida ambalo limejitokeza ndio linasababisha hivyo, lakini bado naamini kwamba ripoti zetu ndio zinakuwa zinafanya kazi. Ripoti ndio huwa zinaongea. Inawezekana ikawa ni ripoti ya kuweza kusahihisha makosa madogo madogo, labda kuimarisha zaidi kikosi ambacho mwalimu amesema na kamati ya ufundi imezungumza hilo hilo, basi tunaimarisha kikosi. Inawezekana mwalimu akasema labda niongezewe nguvu katika maeneo haya na haya, tunaimarisha nguvu. Au inawezekana kamati ya ufundi kazungumza labda kwamba labda mwalimu aongezewe benchi la ufundi, tunaongeza benchi la ufundi. Kwa hiyo ni mambo ambayo nasema kwamba sisi tumerudi, wenzetu wa nyumbani na wenyewe wapo, tutakuwa na ripoti yetu, mwalimu anakuwa na ripoti yao, kamati ya ufundi na ripoti yao, basi mwisho wa siku tutatoa maamuzi. Lakini lengo kubwa tu lifahamike kwamba tunataka tuzidi kuiboresha Yanga, izidi kuwa imara, Yanga irudi kwenye jina lake, irudi kwenye chati ambayo Watanzania wengi wamezoea kuifahamu kwamba ni Yanga ambayo ni timu yenye ushindani, yenye kutoa upinzani mkubwa na timu ambayo mara nyingi huwa inashinda, na kurudisha historia kwamba Yanga ni bingwa mara nyingi zaidi katika timu yoyote hapa Tanzania.
Kwa ina maana kwamba Zahera bado anaendelea kubaki uwanjani.
Siwezi kulizungumzia hilo kwa sababu wao unalenga mtu mmoja, si unalenga Yanga kwa ujumla wake, kwamba klabu kama klabu. Kwa hiyo ni kwamba nimesema kwamba kila mtu ana ripoti yake na mwisho wa siku maamuzi yatatolewa katika ripoti hiyo ambayo itakuwa imetolewa.